Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Albabu alladhi yuqfalu fi wajhika amdan iyyaka an tatrukahu thaniya. Ndugu zangu, maisha ambayo tunaishi, mlango ambao unafungwa katika maisha yako kwa makusudi, basi usiufungue kwa mara ya pili. Maneno mazuri sana. Siku zote katika maisha, ukiona watu wanakufungia mlango, basi usijitahidi kugonga kwa mara ya pili wala mara ya tatu, achana nao. Albabu alladhi yuqfalu fi wajhika amdan, mlango ambao unafungwa kwa makusudi, hakikisha usiufungue kwa mara ya pili, kwa sababu walioufunga hawataki uingie tena. Ndugu zangu, ukiachwa katika maisha yako, achika. Mtu kama hakupendi, amekutamkia maneno mabaya, mtu kama hakupendi, amefunga mlango katika moyo wake wa kuto kukupenda tena katika maisha yake, katu mlango huo usiusogelee kuufungua tena. Ukimwona mwanamke amefunga mlango katika moyo wake hakupendi tena, basi mlango huo usiugonge tena, usirudi tena hapo. Hapo utakiwi tena na katu hautokubaliwa, kwa sababu mlango huo umefungwa kwa makusudi. Mlango huo umefungwa, usiurudie tena katika maisha yako. Kwa hivyo jiangalie ya bina Adam, jiangalie ewe binti, jiangalie ewe kijana, natambua ya kwamba mlango ambao utafungwa katika maisha yako, iyyaka an tatrukahu thania, usiusogelee ukaufungua tena mlango huo wala ukaugonga tena. Jitahidi utengane nao. Kwa sababu gani? Tayari moyo umeshafungwa, katu hauwezi ukapendwa tena. Unapofukuzwa fukuzika, unapoachika achika. Angalia maisha mengine, utampata yule ambaye atakufungulia mlango mwingine. Albabu alladhi yuqfalu fi wajhika amdan iyyaka an tatrukahu thania, mlango ambao unafungwa katika moyo, hutakiwi tena katika maisha kwa makusudi. Mlango huo unafungwa, katu usiusogelee tena ukaugonga mlango huo. Walhamdulillahi rabbil alamin.